Ariane Dashian aliplay the Ant Show kwa party.
Mhm. Mhm.
Mimi niliona vizuri vizuri wakipigana vidole hapo hivyo kwa party ile vizuri wakipigana mafinga.
Mhm. Mhm.
Mimi nikalenga hiyo story, lakini ilikuwa ukweli.
Oi?
Ile miguu design ilikuwa imewekwa, cause unajua mimi nilikuwa nimekaa na wao hii side na mwingine side, akimpiga vizuri finga hivi hivi vizuri, nikiona wallahi billahi sizi danganyana, wallahi billahi kwa nampiga finga vizuri hivi hivi hivi, vidole vidole guys, like zilikuwa mbili, wallahi sizi wadanganya, wallahi nipige magoti mbili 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 hivi.
Mhm. Ehe. Ah, zi, zi, zi. Mhm. Ulikuwa umeangalia tu hivyo.
Mimi niliangalia, nilikuwa nimekaa na wao hivi.
E bana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi mimi najulikana kama Brighton the Peer, na kama kawaida nimekuja kufanya show nyingine hapa. Nimepatana na The Moha Classic, kuna story ambayo anataka kunisimulia pale mbili tatu, nijue inakwaje. Mwana, naomba ukuje hivyo, acha kukaa kwenye gari lako bana, eh? Tunajua gari ni yako bro, eh?
Yeah man.
Majigambo bro, inakwaje lakini?
Si sana bro. Ni baraka, niko fine.
Uko fresh barida, uko good good, eh?
Niko fresh barida. Fresh.
Lakini unasema ulikuwa umepotea pale mtandaoni kidogo bana.
Nimepotea potea kwa wiki nikifuatilia story fulani hapo hivyo na nimekuja kuipata, nikakupigia simu ndio niangusha.
Ehe. Mhm. Umekuja kuipata.
That's why niko, yeah.
Mhm. Yaani ukaamua kunileta kwa highway unionyeshe mzigo pale.
Bana. Yeah, mimi nikuonyesha kila kitu.
Ehe.
Nikaipack tuanze kubonga naye.
Inakuwaje lakini?
Niko fiti bro.
Eh, mazee una glow mazee.
Ni baraka sasa ja.
Eh? After kuanguka from fifth floor.
Yeah. Ndio hii sasa.
Kumbe ni blessings ulikuwa unafungua tu.
Mazi zangu zilifunguka kutoka juu na ndo mimi huyu.
Mhm. Niambie sasa nimefika.
Yeah, so mi nimekuita hapa hivi by the way nikwambie kuna story nimeona imetrend sana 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 na mi nimekuwa katikati huu mati hiyo bogi na siwezi taka mtu mwingine aumie na mi niko hapa hivi nacheka, unaona?
Mhm. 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 Story gani hiyo bro?
Najua ita sound vibaya kwa kama weird, lakini I don't care.
Mhm.
That's why nimekuita hapa hivi tushare kidogo.
Alright.
Yeah, so nimekuwa close sana, close sana na brother wa theepluto.
Mhm. Alright.
Close sana, amekuwa best yangu by the way for a while.
Hunch ama nani? Dela Hunch ama nani?
Yeah, Hanchi.
Mhm.
Amekuwa best yangu sana, tumesoma naye by the way school moja.
Mhm.
Tulikuwa tunafuatana hapo hivyo. Alikuwa, yeah, niko na B plus, yeye akiwa na A minor.
Yaani best yako mbaya. Okay.
Yeah, hapo tulikuwa tunaonyesha mahesabu vibaya sana. Tulikuwa na by the cube moja na huyo boy.
Mhm. Mhm.
So alikuwa zile za Moha rada, unajua nini, tukisoma soma kiasi tunaanza story zile za Moha leo niko na dem, niko na dem,
Mhm. Anakuilisha pale kidogo. Mhm.
Akikuja home anakuja na kale kadeni una kale karada, Moha usinukie walai, hii ni ya manzi yangu.
Mhm.
So hizo ndo story tumekuwa tukipiga hapo hivyo shule.
Mhm.
After maisha ya shule akaniambia niko na manzi na by the design brother yangu anafanya, anataka kufanya kama yeye.
Mhm. Mhm. Alright.
That huo ni theepluto mwenyewe sasa, anataka kufanya kama the Pluto.
Mhm. theepluto. Mhm.
Yeah. So nikamwambia ina noma juu hapo vile alikuwa ametrend vibaya. Sijui kama ulikuwa unaona, lakini alikuwa ametrend sana.
Sana.
Tulikuwa tuna mesa yani kufanya kama unacheki. So akaniambia mimi nikitoka nitafanya nisake dem, tuko tunafanya kama yeye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo siku alikuwa by the way kadem kalikuwa kanakam.
Yaani alikuwa anaiga ndugu yake theepluto.
The Dela, yeah. Yeah, alikuwa anataka kuiga huyu mse sana.
Mhm.
Au kadem kalikuwa kanakam shule, bado tuna kamesea ile tu, yeah.
Mhm.
So kutoka akaenda akaanzisha channel na akaanza kudate ako kadem.
Mhm. Mhm.
Unakajua?
Ariane Dashian.
Ariane Dashian, yeah.
Mhm.
Akaanza sasa kumdate. Nile tu tunaona na sasa kijana akaanza kuglow pale hivi kwa mtandao vizuri vizuri ile tu hadi akatupa.
Mhm. Anapiga maviews pale anawakunywa.
Yeah. Akatupa kina Mwasi, yeye alikuwa anataka kuona kina Mwasi. Msee alikuwa best sana. So one day venye sasa tumetoka kwako, nikafungua channel nikaanza ku hit hit, akanipigia simu, hello, tunaitananga the bloody, hello bloody, unaweza kuwa wapi?
Mhm. Mhm.
Nikamwambia niko mtaa. Akaniambia aje nataka tupige story hapa hivi juu umanzi kuna venye mimi simtaki for real, mimi sitaki umanzi.
Alright.
So yeah, hataki, yeah, juu baadhi umanzi sijui kama nimekupitisha kiasi.
Tena Hancha anasema ya kwamba hataki Ariane Dashian. Mhm.
Umanzi tumeenda naye bash Thika.
Wapi mzee wa kupati mbaya.
Tumeenda naye bash Thika, ako na ile handshake ya kikwao, unairada
Mhm. Ya Kikuyu ile. Mhm.
ile ya ra ri la ri.
Ehe.
So kijana anaona Bogi na kata manzi yake, unaona?
Mm.
Bogi nasema huyu manzi hajaweza. So kijana akakuwa na hiyo kitu ya ai hapana, huyu manzi zi hajanifikia.
Mhm. Ehe.
Hajanifikia, ako bado less, unacheki.
Mm.
So tukachukua the P, unajua P nini?
Mhm. Mhm. Kenyan Prince.
The Kenyan Prince.
Mhm.
Tukachukua na mimi the Kenyan Prince na Bloody na kulikuwa na Denwa Natasha, tukawa wanne.
Mhm. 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 Mhm.
So akatuambia aje juu sidai huyu manzi tufanye hivi, tucheze game.
Mhm. Mhm.
Tucheze game hapa hivi.
Mhm.
Tuchukue huyu dem.
Dem yupi kwanza?
Buda hiyo ilikuwa ngoma, Ariane Dashian sasa.
Ariane Dashian. Mhm.
Akamwambia wale chukua huyu dem, Ujifanye sasa unamseduce vibaya sana juu waki huyu dem mimi simtaki, unaona umseduce vibaya sana vibaya sana. So wakaanza kufanya hizo mashit TikTok, anampea wanapost kwake. Yeah, na wanachukua wanapost wanapost wanapost
Yaani anachapa Ariane Dashian anachapa TikTok videos na Kenyan Prince.
na Kenyan Prince. Sasa si amemkatia. Ni ile tu ashaingia box yake.
Mhm. Alright.
So hakuna
Alikuwa shaingia box na bado hakuna handshake.
ako na action na bado ashaingia box juu.
Mhm. Alright. Mhm.
So huyu kijana akamtoka, akamkataa hiyo design. Na si poa.
Then alikuwa na proof.
As in, si kuprove, si poa.
Mm. Mm.
Mi kama best yako nikuje kukwambia aje nyemelea manzi yangu uchukue.
Mhm.
Yeah, si kitu poa.
Mhm.
So mi nilikuwa naona as in hapo hivyo tulifanyanga makosa vibaya sana. Sijui kuanza kuambia udemu afanye hivi afanye hivi, achukuliwe na best yake fulani, sijui aanze kufanya TikTok au ma video, atoke huyu kijana.
Mhm. Mhm.
Si kitu poa. Juu mtu by the way ukitaka kuambia mtu vizuri unamwambianga wewe toka kwa maisha yangu, nataka kuchukua mtu mwingine, unacheki, yeah.
Mtu mwingine. Mhm.
So that's why nilikuwa nataka kuambia the crowd, the umati.
Mhm.
Hiyo ndo hivyo ndo kuliendanga na the girl nimekuwa na some feelings kwake. That's why nimekuja kuji-express.
Ehe.
Yeah, nimekuwa napigwa na heartbreak for a while, depression, that is it for a while.
Mhm. Mhm.
That's why nimejitokeza kwa kila mtu niseme huyu dem azi. Kuna venye namdai, sasa niko stable enough naweza kukeep.
Mhm.
Yeah, kuna venye mimi na as in no feel for real. Design huyu kijana aje kufanyia, mimi naweza kufanyia.
Mhm.
Yeah, I'm a man of my words. I can do it. Just trust me.
Mhm.
Yeah, so niko stable by the way.
Mhm.
Na hivyo ndo nilikuwa nataka kuambia the crowd.
Mhm.
Hivyo ndo kuliendanga. Huyu demu alichukuliwa, si eti ilikuwanga tu eti alikataliwa, ilikuwanga game ilichezwa hapo hivyo katikati.
Mhm.
Yeah, hivyo ndo kaligo.
Na kidogo nikuulize bro, unajua kuna ile jambo ambalo umesema ya kwamba unataka huyu dem kwa sasa. Na mbona umeamua kuexpose ndugu yako huyo Hanj?
Mi ndo maana ni sasa unajua kitu ya kwanza ni Ange.
Mhm. Mhm.
Sawa. Alikuwa anacheza game nikiwa ndani. Unaona, angecheza game si kuja kumexpose. Na apendi ude mwenyewe, unaona?
Mhm.
That's why mimi nimekuja uniambie crowd, mde mwenyewe namtaka for real, namtaka vibaya sana.
Mhm.
Juu si poa.
Mhm.
Wacheki, mimi nilikuwa kwa hiyo rende. Ndio mimi naweza kuja nikwambie Brighton the PL, unacheki aje? Huyu manzongo simdai tucheze game na wewe. Unacheki? Juu ni bro tucheze game na wewe.
Mhm.
Chukua udem, uanze kufanya fanya.
Mhm.
Juu hadi yeye hakuwa anampea hiyo time, hiyo attention, unacheki?
Mhm.
Hakuwa anampea attention ndo maana ikaenda hiyo through. But I just thank God my rib imekam.
We. Mhm. Imekuja pale.
My rib ishafika. Ariane Dashian aliplay the Ant Show kwa party.
Mhm. Mhm.
Mimi niliona vizuri vizuri wakipigana wa vidole hapo hivyo kwa party ile vizuri wakipigana mafinga.
Mhm. Mhm.
Mimi nikalenga hiyo story, lakini ilikuwa ukweli.
We?
Ile miguu design ilikuwa imewekwa cause unajua mimi nilikuwa nimekaa na wao hii side na mwingine side, akimpiga vizuri finga hivi hivi vizuri, nikiona wallahi billahi sizi danganyana, wallahi billahi kwa nampiga finga vizuri hivi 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 vidole vidole.
Mhm. Ehe.
Guys, zile zilikuwa mbili, wallahi sizi wadanganya, wallahi nipige magoti mbili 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 hivi.
Ah, zi, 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 zi. Mhm. Ulikuwa umeangalia tu hivyo.
Mimi niliangalia, nilikuwa nimekaa na wao hivi mbili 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 mbili.
We? We? Anyway guys, hii kitu lazima tutamalizia hapa.
Ndio maana
Inasemekana kwamba Ariane Dashian alikuwa anachieta The Hunch Show pale na Mohamedo amesema kwamba alikuwa ameangalia hiyo kitu. Sijui nisemaje. Keep on subscribing at Bright on the PL Levyne TV pale, na mwangushe ma comments pale kwa comment section, tuambie hii story mnaionaje. Inaweza kuwa ni ya kweli ama ni ya kutengenezwa.
hakuna kutengeneza bro.
Anyway, let's
Hakuna kutengeneza. Go. Hakuna kutengeneza bro.